Kila mtoto awe ameripoti shule. Tarehe 2 tunakutana kwa ajili ya kufunga ajenda ya elimu msingi na sekondari manispaa ya Songea. Tutakutana kwa ajili ya kufunga zoezi la recruitment ya watoto kwenda kidato cha kwanza. Lakini mnapaswa kuwasiliana na wakuu wenu wa shule kila siku, kila siku. Watendaji wa mitaa mwasaidie, watendaji wa kata mwasaidie maafisa elimu wa kata kuhakikisha watoto wenu mliowafaulisha ninyi wameenda kuripoti form 1. Niwaambie, nilishawahi kusema huko nyuma, mwanafunzi yeyote, na imeandikwa katika vitabu vitakatifu, mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Wale watoto wanaoenda form 1 wana obedience kubwa zaidi kwenu ninyi walimu wa shule za msingi kuliko kule sekondari. Hawajui wale, wala afisa elimu hamjui, wala mkuu wa wilaya wala habari naye. Wana habari kwa shule tumempa kazi moja tu, tunataka division 1 na division 2 katika shule yako, na tunataka management nzuri katika shule yako, kwa maana ya kusimamia miradi vizuri, kwa maana ya kucoordinate wale walimu walioko pale na kuwasimamia watoto wawe na discipline inayostahili. Sasa hivi itakiwa uko pale shuleni na hakikisha kama vipindi vyote vimekuwa covered, maandalio ya masomo yamekwisha kuandaliwa na walimu wako madarasani. Hili lilikuwa ni hili la usafi. Kuna dalili kidogo zinakwenda katika maeneo yetu hapa ya manispaa, usafi unaanza kuimprove tofauti kidogo na mwaka jana, lakini nimegundua kwamba taasisi hasa mashule wanaongoza kwa uchafu. Sekondari zetu nyingi mazingira yake yanayozunguka ni machafu. Mimi nadhani wakati umefika sasa, tumeshapata mzabuni ambaye ameanza kazi kwa kasi. TANROADS wametimiza majukumu yao hasa katika uzibuaji wa mitaro na TARURA umeanza, hata kufyeka fyeka wameanza, lakini bado kwenye mitaa yetu hali si nzuri. Ukusanyaji wa taka, watu wengi wanatupa takataka hovyo. Hapana, nataka niwaombe watendaji wa vijiji, manispaa hii haiwezi kapanda hadhi kama itaendelea kuwa na mazingira haya tuliyonayo ya uchafu, na hii ni swala la kila taasisi kuwajibika. Kwa hiyo shule zetu ndo kiini cha mageuzi yao ya usafi. Watoto wa shule wakiwa wachafu, ndo hao wanaenda vijijini huko, wanaenda mtaani huko huko, ndo wanatupa takataka ovyo, na ndo hao baadaye wanakuwa ni watu wazima, wanakaa kwenye mji huu, na kwa hiyo wamelelewa mazingira ya kiuchafu uchafu. Sekondari na shule za msingi, walimu mweke kipaumbele katika ajenda hii ya usafi.